Wizara ya Mipango, Wizara ya Habari, Commercial Director and General Manager wa Assalam Air, mkurugenzi mtendaji Jamil Lishe, mkurugenzi mtendaji ya Miami, ndugu wafanyakazi wote wa Salami ya Miami pamoja na Lishe, ndugu waratibu, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Mjini Ole, ndugu watendaji wote pamoja na mliohudhuria, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kuja hapa na leo waziri wetu kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Lakini nishukuru uongozi wote wa Wizara ya Habari kwa kuwa pamoja na sisi pamoja na watu wote ambao mmehudhuria, nikushukuruni sana. Tena kwamba kilio cha wasanii kinaendelezwa kusikilizwa kupitia waziri wangu na katibu mkuu wangu kila siku. Na katika vitu ambavyo niliamuriwa nizungumze na wasanii, na wiki iliyopita nilikuwa na wasanii wote wa Pemba, lakini tu tunajua kilio cha wasanii wanahitaji aje waziri, na mheshimiwa waziri hapa akaniambia atakuja rasmi. Kama utoshi, baada ya kuleta shukrani za dhati, mimi nasema kwa upande wa Pemba, kama wizara ilivyokaribisheni wakurugenzi wa Salamia ya Miami pamoja na Lishe, basi na wizara kwa upande wa Pemba milango iko wazi, karibuni sana, tufanyeni kazi kwa pamoja, tusaidie Zanzibar yetu, tusaidie utamaduni, tusaidie na michezo, tusaidie na vitu vyote ambavyo vinashughulikiwa na serikali ya Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nisichukue muda na nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Katibu, tafadhali.
Wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ndugu yangu Tabia Maulid Mwita, afisa mdhamini wa wizara hii ya habari, ndugu yangu Salmu Ubwa, katibu mtendaji wa Lishe Bora, meneja wa Assalam Air, ndugu wafanyakazi mbalimbali wa wizara hii ya habari, vijana, utamaduni na michezo Unguja na Pemba, kwa sababu wapo wote na waliona umuhimu wa hii shughuli na ndio maana wakaja wengi. Wasanii wangu wapendwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasanii oye! Waziri oye! Dr. Mwinyi oye! Baada ya salamu hizo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutujalia uzima na afya njema tukaweza kuwepo hapa leo tukiwa na furaha, na basi yale madeni kwa wakati ule uliyapoteza ukajiona kama ni mtu mwenye faraja. Kwa hiyo hongereni sana wasanii. Shukrani za pekee pia ni wape tena wasanii kwa mwitiko wenu mzuri, na hii ilikuwa ni shughuli ambayo imeandaliwa kwa muda mfupi sana, lakini Waswahili wanasema kwamba hii fursa na hii changamoto sasa tunaifanya kuwa ni fursa, na tunajua kwamba kweli wasanii mko vizuri na mko tayari. Lakini pia sitaki niondoe uhondo ambao unajua Mheshimiwa Waziri yuko vizuri katika maeneo yake. Niseme kwamba kwa upande wa wasanii tumejipanga vizuri na muda mchache kwa uwezo wa Mungu na kasi hii ya 5G ya Mheshimiwa Mwinyi, basi tutaona mabadiliko kwa upande wa sanaa. Tumo tunajipanga, lakini na nyinyi mjitahidi kutoa mashirikiano kwa wizara, lakini pia tutoe mashirikiano makubwa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Bila ya yeye sukani haiwezi kutembea, na ndani ya bahari basi upepo unaweza ukakifanya chombo kikayumba. Lakini nina imani nikisema hivyo kwa sababu nyinyi ni wasanii, basi tayari mmefanya kazi yenu ya sanaa na mmenifahamu nimekusudia nini. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo atoe nasaha zake.
Unguja na Pemba. Baada ya hapo, naamini tutapata mshindi wa ngoma zote au aina zote za ngoma. Sasa tutaanza kualika wenzetu wa Tanzania bara, kwa sababu nao wana tamaduni zao, tuje tuoneshane manjonjo baina ya Zanzibar na Tanzania bara.
Lakini hatutoishia hapo, tunazo nchi jirani za Afrika ambazo zina utamaduni ambao kwa kiasi fulani unafanana, ikiwemo South Africa, Namibia, Egypt pamoja na nchi nyingine za jirani, Uganda pamoja na Kenya. Pia na wao tutaorganize mashindano ya kirafiki kuhakikisha tunacheza pamoja na vile vile tunaendelea kujuana, na ikiwemo Zanzibar kupata nafasi kubwa ya kutangaza utamaduni. Kwa hiyo nataka niwaambie hayo yote yapo kwenye malengo ya wizara na ni utekelezaji pia wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, na yanatuhusu sisi wote kama wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi tukae mkao wa kula. Na nataka niseme ya kwamba tumekuja leo kwa ajili ya mashindano mafupi ya ngoma za asili, lakini kama wizara inayohusika na masuala ya utamaduni tumeendelea kujipanga vizuri kuhakikisha tunafufua sanaa za aina yote ikiwemo sanaa ya filamu na maigizo, na nayo pia tutaipa kipaumbele, pamoja na sanaa ya kizazi kipya ambacho tunaamini vijana wengi pia wanapenda burudani, wanapenda. Lakini tumeamua kuja pia na mkakati mpya wa kuichanganya sanaa ya kizazi kipya pamoja na mziki wa asili ambao ni hizi ngoma tulizozicheza leo. Ninaamini tutakaposhirikiana kwa pamoja italeta flavor nzuri, lakini itakuwa ni burudani tosha kwa wanajamii. Lakini vile vile nataka niwaambie ya kwamba bado vikundi vya sanaa tunalo jukumu kubwa, hususan kwa wale wazee ambao nimeona hapa. Nilikuwa namnongoneza katibu, namwambia kila nikiangalia kwenye kucheza, mbona wazee kama wanavutia zaidi kuliko vijana. Na kwa kweli tuwapigie makofi wazee hawa wamecheza vizuri. Nilichojifunza haraka haraka nikaona kwamba wazee wao wameanza zamani, maanake ile asili wao wanaifahamu tayari, ni wazoefu zaidi. Vijana nyinyi mtake msitake ndio mnajifunza kupitia kwa wazee. Kwa hivyo wazee niwaombe, tunalo jukumu kubwa la kuendelea kukaa na vijana wetu, kwanza kuwashawishi ambao hawajaingia waingie kwenye burudani hii, lakini la pili bado tunao wajibu wa kuwafundisha ili tutakapoondoka sisi basi vijana waweze kutake over na tuweze kufanya vizuri. Kwa hivyo wazee naomba niwatie moyo. Lakini vile vile mimi nataka niwaambie wizara yetu hii hii inahusika na masuala mazima ya kulinda haki za msanii. Tunacho kitengo cha masuala ya kimiliki kinajulikana kwa jina la COSOZA. Wapo wengi ambao hawajaifahamu maana yake, na tumekuwa tuna vilio vingi wasanii kwamba kazi zetu zinaibiwa, lakini wasanii ambao wanastaafu hawana chochote wanachokipata. Naomba niwaambie kwamba tumeendelea kuimarisha kitengo chetu cha masuala ya hakimiliki kwa kuhakikisha la kwanza kinakusanya mirabaha ya wasanii, lakini la pili kuhakikisha gawio linalotoka liende kwa wasanii wote, isiwe kwa wasanii maalum. Nataka niwaambie hilo linaendelea vizuri, na kwa kweli naamini wasanii kilio chenu kinaenda kufutika, msiwe na wasiwasi. Na kwa bahati mtendaji wetu ambaye ni kiongozi msimamizi wa hakimiliki Bi Mtumwa amepata pia nafasi kubwa ya kuteuliwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kuwa ndo makamu mwenyekiti wa masuala ya sanaa kwa upande wa kule Tanzania Bara. Tunapozungumza Tanzania Bara au tunapozungumza Tanzania tunaigusa na Zanzibar yetu. Kwa hiyo tunaendelea na mikakati hii na tunahakikishia haki zenu zitalindwa, lakini tunaomba sana kama alivyozungumza katibu wangu tuendelee kushirikiana, lakini tunakaribisha mawazo, tunakaribisha ubunifu, tunataka tuandae mashindano, lakini tunaamini bila nyinyi hatuwezi kufanya vizuri. Nyinyi ndio mje na mapendekezo ya vipi tufanye, vipi tuende ili tuweze kuimprove sanaa yetu ya ngoma za asili. Na afisa mdhamini nishakupa hilo jukumu kwamba kabla ya kuelekea kwenye mashindano ukae ukusanye maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo wasanii wetu, lakini huko mitaani wapo watu wengi, wapo wazazi wa vijana ambao wameingia kwenye hizi ngoma, wapo makampuni mbalimbali, wapo wadau wengi tu ambao wanavutiwa na kuburudika na sanaa. Nitayachukua ambayo yalipaswa kuyachukua, nitakwenda kuyafanyia kazi, lakini naomba niwatoe hofu. Tunakwenda vizuri na tutazidi kwenda vizuri kwa pamoja. Mwisho kabisa, nataka niwaambie kwamba Tunaita haya mashindano procedurally sawa, lakini nataka niwaambie hakuna mshindi wala hakuna aliyeshindwa. Sote hapa tumekuja kuburudika, sote hapa tumekuja kufurahi, kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri baina yetu, lakini kuendelea kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu. Nafikiri wenyewe mmejionea, tumeanza vitu vingi ambavyo havikuwezekana. Mbio za Zanzibar International Marathon zilipotea kwa takriban miaka 21, lakini juzi nyote wengi wenu mliziona na tutaendelea nazo. Kwa hivyo kama tuliweza jambo lile kubwa na kiongozi wa nchi akalishuhudia, kwa nini tushindwe kwenye ngoma za asili? Hatutoshindwa. Tutafanya vizuri, tutakwenda vizuri, na wizara sio itatoa mchango, wizara itafanikisha yale yote ambayo yanapaswa kufanikishwa katika ngoma hizi za asili. Kwa hiyo mwisho kabisa niendelee kuwashukuru wote wadau wa Asalamea, wadau wa Yamiyami na wadau wa lishe. Naendelea tena kuwashukuru wasanii, tuko pamoja sana. Tusifichane huku juu, vikundi vyote mlivyokuja hapa kucheza tulisisimu. Hata mimi nilikuwa natikisa tikisa mguu mmoja hivi kuonesha kwamba ile ladha, yani ngoma inaniingia hivi. Kwa hiyo nyote mmefanya vizuri. Mimi sio jaji, lakini na play fair kwa sababu vikundi vyote ni vya kwangu na natakiwa nihakikishe mkiondoka hapa nyote mnaondoka mko happy, mumeridhika na mnaondoka na ari na mori ya kujipanga sasa kwa ajili ya yale niliyoyazungumza, yale yanayokuja. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana na nawaambia nitaendelea, nitakuja tena Pemba kwenye tamasha kubwa zaidi ya hili. Tutafanya vizuri kwa pamoja na afisa mdhamini, naamini huwezi kuniangusha kwenye hili. Basi mwisho kabisa kabisa mjipigie makofi kwa sababu mmefanya vizuri sana kwenye ngoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza.